Haleluya. Yale mambo ambayo, haleluya. Unasema, yani mchungaji kahubiri maisha yangu kabisa. Yani sio kahubiri maisha, ulishatengeneza. Sasa na Mungu alipokuwa anajikoki, anajichaji, Mungu anamwekea, kuna mwanangu hapa amefanya kitu, amegusa moyo wangu, amenigusa kwenye mapenzi yangu. Sasa unaposimama ongea kwa ajili yake, nataka kumpa hatua, nataka kumuinua zaidi, nataka kumpeleka zaidi. Haleluya. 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 Hasa nilipokuwa namuomba Mungu, naambia Mungu, umenipa kibali kwenda Tegeta. Hasa naenda kusema nini Mungu? Maana masomo yako mengi. Nasikia jinsi ya kutoa. Sasa nafika hapa nakuta kweli kuna ujenzi. Kasema Mungu, mbona unanipa kitu kizito? Ukishaongelea tu swala la utoaji watu wanaanza kununa na wanapata usingizi wa ghafla. Eti hataki kusikia. Yaani anaanza kuwa mbali na neno. Nasema kuwa karibu na neno. Neno li hai tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko panga, nalo la choma lishome kwenye huo moyo, ili uwe rutuba nzuri, ili mchungaji anapopanda anavyovipanda vyote na kustawi ndani yako.